Jamani Watanzania wenzangu, mimi sijalala kabisa usiku wa leo, sijalala na vitu vingi kichwani kwangu vinaniuma. Kitu cha kwanza kinachoniuma, hatua ambayo imefikia Tanzania yangu. Tanzania yangu imefika kwenye hatua ambayo kiongozi anatuona sisi kama mbwa, kengele, kuku, sijui anatuchukulia vipi, hatusikilizi, hatujali, hajali chochote kuhusu sisi. Alafu kuna kunguru amekaa huko wanasema Oktoba tunatiki. Alokuambia nataka tiki yako nani? Ya nini? Washajitikia, washajitengenezea ugali wao. Imefika hatua Tanzania hii hapa ya kwetu, wananchi wana kero zao, wanalia, lakini kiongozi anasimama aongelei kero ya wananchi, anaongelea kuwachamba watu ambao wanapaza sauti kwa ajili ya wananchi, anaongelea kuvitisho. Imefika hatua ambayo jeshi la polisi baada ya kutulinda sisi na kututuliza kwa ustaarabu linatupa vitisho. Tumefika hatua ambayo sisi tunapigwa kama mbwa. Tumefika hatua ambayo mnaenda kanisani, kanisani limefungwa, mnadai haki yenu, mnakung'utwa. Mmefika hatua ambayo mnaenda mahakamani kusikiza kesi ya kiongozi wenu au mtu ambaye mnampenda, mnakung'utwa. Mmefika hatua ambayo hamna cha kumfanya mtu yoyote, ila wao wana cha kuwafanya, lakini nyinyi hamna cha kuwafanya. Tumefika hatua ambayo kusafiri, baadhi ya viongozi wa vyama pinzani kama Chadema wanazuiliwa. Tumefika hatua ambayo sisi ni kunguru kuanzia wananchi, hatuna maana. Huu ni uongozi, ni utawala wa ovyo hujaitokea duniani. Yaani umefika hatua ambao ni kweli chura kiziwi hasikii chochote. Imefika hatua ambayo mkuu wa mkoa anasimama anaambia hivyo viara vyenu unaweza kuwarudishia, hamna mtakachokifanya hivi na hivi. Tumefika hatua ambayo hatuna kiongozi wa kusoma na sisi. Tumefika hatua ambayo tuna bunge la ovyo halijaitokea duniani. Bunge likisimama ni kupiga makofi na kusifia mapenzi na kusifia vitu vya ajabu na kutaka plate number. Tumefika hatua ambayo hatuna kiongozi hata mmoja wa kusimama na sisi. Tumefika hatua ambayo nchi imeuzwa bado kuuzwa sisi ambao tuna madeni makato tunaokatwa sisi maskini pumbu karanga hatuna mia mbovu, ni mbaya sana. Afu kuna mbwa bado amekazana kusema tunatiki. Oktoba tunatoka. Nina kila sababu ya kutoka. Tumefika hatua ambayo watu tunatekwa, tunauliwa kama kuku. Umefika hatua ambayo mtu anataja aliyomteka na hawafanyi chochote. Tumefika hatua ambayo ni mbaya. Mioyo inauma babake. Oktoba tunatoka. Sijalala mimi hapa. Hapa nikimaliza kuposti video ndo at least nitafute usingizi. Nimefikiria mengi sana.
Tukiachana na swala zima la kudai katiba, tukiachana na swala zima la kudai reforms, Oktoba tunatakiwa tuhakikishe pia kwamba hawa wazee wa miaka 50, 60, 70, 80 wanatoka madarakani na kuachia vijana, kwa sababu si kwamba nawachukia hawa wazee, ni wazee wetu, ni wazazi wetu sisi, lakini nikwambie ni ukweli usiopingika kwamba hiki kizazi cha watu wa miaka 50, 60, 70, 80 na kuendelea ndio kizazi ambacho kilipitia misukosuko mingi, ndio kizazi ambacho kilishiriki mpaka vita ya Kagera, ndio kizazi ambacho kilienda shule peku bila viatu. Kwa hiyo wameathiriwa na mambo mengi mpaka inafikia tu sasa hawa wazee na ukumbuke kipindi chao wasomi walikuwa wachache, kwa hiyo ndo wengi wakaingia huko kwenye sekta mbalimbali za serikali na kushika nafasi mbalimbali za kiongozi na mamlaka ndo wanayo wao hawa wazee. Sasa kutokana na kuathirika kwao, wamefikia hatua akili zao zile zimeganda, haziwezi kudrive, haziwezi kuendesha hili taifa. Wao wamefikia hatua wanaamini ya kwamba soko ndio maendeleo. Kwa wako tayari kusaini bilioni 50, bilioni 43. Kuna mtu kazindua soko juzi juzi hapa huko Zanzibar, bilioni 43. Wanasaini bilioni 43 ziende kwenye soko jengo. Nikuulize swali, wewe Mtanzania, kitu gani kinauzwa kwenye soko la bilioni 50 hakiwezi kuuzika nje ya hilo soko? Alafu hii bilioni 50 ikaenda kusaidia kwenye ukuzaji wa uzalishaji wa umeme ambapo umeme unakatika kila siku.
Na tatizo lingine la hiki kizazi ninachokiongelea hiki cha hao wazee ni kizazi ambacho huwa hakishauriki. Kinaamini chenyewe ndo kilipata elimu bora, kinaamini chenyewe ndo kinajua, kinaamini chenyewe ndo kimetembea. Sasa mimi nikuulize swali dogo tu, wewe Mtanzania, kati ya wewe mwenye miaka mfano 30 40 ambaye una mtoto na mtoto wako labda wa miaka 5 10, kati ya wewe na huyu mtoto nani anayejua kutumia smartphone vizuri? Hasa hivi unakuta katoto ka miaka 2 tu kanaweza kwenda huku kule, kana smartphone kanaitumia kuliko hata baba yake anavyotumia. Ndio uelewe kwamba kizazi kilicho chini ya hiki kizazi ninachokiongelea ndo kina uwezo mkubwa kuliko hiki kizazi. Sio kwa ubaya, unampeka bungeni mke wa hayati Samuel Sitta, akaleta mabadiliko gani? Akaleta mabadiliko gani? Eh? Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunatakiwa tuvipiganie ni kuhakikisha hawa wazee pia hawapo. Tukiendelea na hawa wazee hatutaweza kubadilisha hili taifa. Taifa linahitaji vijana, linahitaji watu ambao wana uwezo mkubwa kukopi, linahitaji watu ambao wana uwezo mkubwa kuelewa, linahitaji watu ambao wana uwezo mkubwa kudadavua vitu, ambao huu uwezo huwezi kupata kwenye hii miaka.
Tarehe 29 Oktoba naona watu wanapanga maandamano kwenye mitandao. Mitandao mingi sana, maandamano, maandamano, maandamano. Na kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba haya maandamano hayapangwi na viongozi wa kisiasa, yanapangwa na wananchi mbalimbali, sio wananchi wote, baadhi ya wananchi. Sasa mimi ushauri wangu kwa mamlaka ama serikali, hakuna haja ya kusema kwamba tutawazuia, tutawapiga, tutawakamata nyinyi ambao mtaandamana. Sababu lengo la serikali ni kuongoza watu, kuongoza watu, na hasa hizi nchi ambazo tunasema kwamba ni za kidemokrasia, maana uongozi watu kwa force, unaongoza watu kwa kunegotiate. Kwa hiyo kabla hatujaanza kukamatana, kuzuiana, kwa nini watu wasikae pamoja na kudiscuss kwamba okay, nyinyi mnataka kuandamana, ni wananchi, mko kwenye nchi yenu, ni haki yenu. Kwa nini viongozi wa serikali wasikae pamoja na hao ambao wanadai maandamano kabla hayo maandamano hayajatokea? Kwa sababu maandamano yakitokea huwezi jua nini kitatokea. Watu wanaweza kufa, inaweza ikatokea mambo mabaya. Sasa kwa nini itokee huko wakati ni issue ambayo sio ya urgent, kwamba ni mafuriko, kwamba ni natural catastrophe, mafuriko au upepo mkubwa au mvua kubwa au tsunami? Hapana, sio accident. Ni kitu ambacho mamlaka inatakiwa kukaa na kuaddress haya mambo mapema sana ili kuepusha kupoteza maisha ya watu, kwa sababu maandamano huwezi jua nini kitatokea. Ni mambo ambayo hakuna haja ya kutumia nguvu, hakuna haja ya kutumia nguvu, kwa sababu imagine hao watu ambao wanahamasisha haya mambo sio viongozi wa kisiasa, ni watu tu, vijana tu kwenye mitandao. Mitandao imechafuka, kama TikTok imechafuka. Kulikuwa kuna haja ya kuaddress hizo issues ambazo unaona watu kama vile wanazidai. Ni mambo ya kuzingatia sana hayo. Kama tunaongoza watu, kama tunaongoza watu, kwa sababu unaongoza watu ili uende wapi? Watu wenyewe ndio hao ambao wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi. Kulikuwa kuna haja ya kuresolve haya mambo ili kupunguza tension na pressure. Tension and pressure. Huo ndio ushauri wangu mimi, Kipara, Mr. Kipara, Professor Kipara.
Jamaa yangu mmoja yuko idarani akasema, lakini Polepole, mimi nakutazamia baada ya uchaguzi maisha yako atakuwaje? Nikasema, akwambia nani kuna uchaguzi? Hiki ni kiini macho. Hilo la kwanza. Nikamwambia, akasema baada ya siasa hizi. Nikamwambia sifanyi siasa, Sifanyi siasa ya uchaguzi. Mimi nazungumza mambo ya msingi ambayo nchi hii uongozi wake chini ya Mama Samia na serikali yake wanabagaza na kubananga haki za watu. Nikamkumbusha mwaka 2021 nilipofanya shule ya uongozi tulikuwa na uchaguzi. Akasema mwaka ule ulikuwa humsemi rais. Nikasema nimetumia miaka 4 kujiridhisha shida ni uongozi kutoka juu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Akasema lakini unajua kwamba urais ni taasisi, ukimsema rais umesema vyombo vyote. Nikasema ni kweli, kwani rais akiwa na makosa tafsiri yake ni nini? Ninyi wote hamumsaidii. Akasema lakini unajua hakuna mtu amewahi kubishana na serikali akafanikiwa. Nikasema usiwe na wasiwasi. Akaniambia au ndio umejitoa mhanga kama Daudi? Nikamwambia mfano wa Daudi mzuri. Na mimi nikamhakikishia serikali hii na vyombo vyote vya ulinzi na usalama havikujua mimi nitazaliwa Tanzania. Yuko aliyejua Humphrey Hezron Polepole siku moja atazaliwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyo peke yake mimi ninamwogopa, na nikienda kwake ninanyenyekea. Vyombo vya ulinzi ndio maana vinaitwa vyombo, ni kama vyombo vya kupikia, ni vyombo vyetu. Tunapaswa sisi wa Tanzania kuvitumia kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na taratibu na tamaduni nzuri tulizojiwekea. Vyombo hivi ni mwiko kwa asili yake kujigeuza na kuanza kuwatumia Watanzania, ni mwiko. Kwa hiyo bwana, huwa tunazungumza mara nyingi ni mtu mwema hivi naye anahangaika, lakini anatakiwa aendelee kusaidia viongozi, na mimi namtia moyo aendelee kuchapa kazi, akiisubiri siku ambayo haki itahukumu.
Amfuate huko huko. No reform, no election. No reform, no election. Naleta njaa tu. Sitaki kusikiza lugha nyingine. No reform. Kana mama, mama yupi? Mimi Samia angekuwa mamangu ningekuwa kijiweni mimi hapa. No reform. Nani? Unaimba tofauti, tembea mbele. Pelekeni njaa zenu huko. Kana mama, kana mama.
La mkoa wa Rukwa, sababu tunapatikana kwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa mkoa mmoja Katavi na Rukwa. Kwa hiyo wewe ni mmoja wa waasisi wa mkoa huu, wewe sio wa Katavi. Kuondokewa kwa ndugu yetu Kipanya kuna kugusa wewe. Tangu tumeondokewa na Kipanya, wewe kama waziri mkuu mstaafu tena mwana Rukwa, hujawahi kuliongelea swala hili wala kuonyesha jitihada kwamba na wewe kama mwana Rukwa umeguswa na kuondokewa kwa kijana wetu. Lakini pia mnaenda kutafuta leo kura kwa wananchi kama sisi. Kipanya ametekwa, tukitekwa wote tukimalizwa, nani atawapigia kura? Rai yangu kwako kama waziri mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu ya chama kinachotawala, sio kinachotuongoza, tunakuomba haya yanayoendelea ya watu kupotezwa, watu kutekwa, hebu lichukulieni usiriasi wake, kwa sababu mkitumaliza sisi, mwisho mtaanza kulana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hawa wanapowaambia mambo ni safi, wakati jimbo hili ni wahanga, ni unafiki. Jimbo hili sio safi, watu tunatekwa, watu tunapotezwa, jambo halipendezwi. Tushindane kwa hoja, sio kwa kuumizana. Asante sana.
Unaposema katekwa, maana yake nini?
Kutekwa ni hali ya mtu kwenda kuchukuliwa mazingira yasiyo
Hayakubalika, ambayo yako kisheria,
ambayo sio ya kisheria, sio ya kiutaratibu. Ndio maana tunasema mtu ametekwa, amepotezwa. Kuna mtu anaweza akatekwa akaonekana yuko sehemu fulani, huko sio kutekwa. Kwa tunaposema ametekwa ni mtu leo tuna mwaka mzima katibu mwenezi wa Chadema Sumbawanga mjini hajulikani alipo.
Mpaka hivi na mimi ndio replacement wake kwenye ile nafasi aliyokuwa nayo mwenzangu.
Unaogopa na wewe utatekwa.
Si wanauliza tunashindana na nani, si ndio? Mmekaa mtandaoni mnauliza tunashindana na nani? Si wanauliza? Na nini si wanauliza? Waambieni wakaiulize tume kuna vyama vingapi vya upinzani ambavyo vimeingia kwenye uchaguzi huu. Nipe maji nawe. Waulize kuna vyama vingapi vya upinzani vimeingia kushindana na CCM, kwa sababu muscles za CCM kubwa ndio maana haonekani. Hiyo taarifa iwafikie. Waendelee kuuliza unashindana na nani? CCM inashindana na nani? Inashindana na nani? Kaulize tume kuna vyama vingapi vilivyoingia kwenye uchaguzi. Eti inashindana na nani? Sema muscles za CCM kubwa. Muscles kubwa. Hapo unamkuta DC, hapo unamkuta fulani, hapo ndio maana mnajiuliza kwamba CCM inashindana na nani? CCM inashindana na nani? Unajua? Inashindana. Tunashindana na wewe ambao unashinda mtandaoni. Hii ndio CCM ya Samia. Na nikwambie tarehe 29 tunatiki. Hakuna kuandamana. Nimuone mtu andamane, mtanijua mimi nani. Tunatiki, tunarudi nyumbani kusubiri matokeo yatangazwe. Bas, full stop. Call me DC Mwijaku expensive life. Hala.
Yule Brigadier General Shauri nafikiri anaitwa hivi, pale nyuma yake Kiingereza anaitwa ADC, AD Camp, Kiswahili wanamsema mpambe. Yule sio mlinzi wa rais, yule ana kazi moja kubwa, kumtambulisha rais wetu na mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu, kwa sababu hapa Tanzania hakuna mtu mwingine awaye yote ambaye anaposimama nyuma yake kuna Brigadier General amevalia uniform ya jeshi nyuma yake, isipokuwa amiri jeshi mkuu. Hata asipojitambulisha, ukimwona Brigadier General kasimama nyuma ya mtu anazungumza na ninyi au anatembea, huyo ni mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu na rais wetu. Nataka mfahamu hilo. Kwa si vizuri Mama Samia, unapoenda kuanza kujitambulisha tena, inaonekana unatufokea na hatuja kukosea, unatutisha, na wewe hutishi, kwa sababu anaitisha ni Mungu peke yake. Unasema hakuna atakayevuruga uchaguzi. Ni kweli, hata sisi hatutaki mtu avuruge uchaguzi. Unachotakiwa kujua kwa nini watu wana malalamiko, hilo ndio unatakiwa kujua. Sioni ukifanyia kazi malalamiko na kuona ukipuuza malalamiko ya watu. Na hapa nataka kusema kitu kimoja, na nimewahi kusema, CCM itaharibikiwa siku ikianza kupuuza wananchi. Haya maneno niliyasema mwendo mrefu kama miaka 5 6 iliyopita. Sheni vya uovu utawaeleza kuhusu watu ambao wanashiriki na utekaji, kwa sababu jeshi la polisi haliwezi kujichomoa kwenye tuhuma hii, na wala wasio na wasiwasi, siku inakuja hawa watakiri dhambi hizi na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote wanaoongoza magenge ya kunyamazisha, kutisha watu, kuteka na kuua watu. Jeshi hili la polisi, uongozi wake una kesi ya kujibu. Na mimi nawaambia sasa hivi, kwa sababu sina matatizo, nawaambia sasa hivi. Jamaa yangu mmoja yuko idarani akasema, lakini Polepole, mimi nakutazamia baada ya uchaguzi maisha yako yatakuwaje? Nikasema, akwambia nani kuna uchaguzi, hiki ni kiini macho. Hilo la kwanza. Nikamwambia, akasema baada ya siasa hizi. Nikamwambia sifanyi siasa, sifanyi siasa ya uchaguzi. Mimi nazungumza mambo ya msingi ambayo nchi hii uongozi wake chini ya Mama Samia na serikali yake wanabagaza na kubananga na haki za watu. Nikamkumbusha mwaka 2021 nilipofanya shule ya uongozi tulikuwa na uchaguzi. Akasema mwaka ule ulikuwa humsemi rais. Nikasema nimetumia miaka 4 kujiridhisha shida ni uongozi kutoka juu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Akasema lakini unajua kwamba urais ni taasisi, ukimsema rais umesema vyombo vyote. Nikasema ni kweli, kwani rais akiwa na makosa tafsiri yake ni nini? Ninyi wote hammsaidii. Akasema lakini unajua hakuna mtu ambaye kubishana na serikali akafanikiwa. Nikasema usiwe na wasiwasi, Akaniambia, au ndio umejitoa mhanga kama Daudi? Nikamwambia mfano wa Daudi mzuri. Na mimi nikamhakikishia serikali hii na vyombo vyote vya ulinzi na usalama havikujua mimi nitazaliwa Tanzania. Yuko aliyejua Humphrey Hezron Polepole siku moja atazaliwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyo peke yake mimi ninamwogopa, na nikienda kwake ninanyenyekea. Vyombo vya ulinzi ndio maana vinaitwa vyombo, ni kama vyombo vya kupikia, ni vyombo vyetu. Tunapaswa sisi wa Tanzania kuvitumia kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na taratibu na tamaduni nzuri tulizojiwekea. Vyombo hivi ni mwiko kwa asili yake kujigeuza na kuanza kuwatumia Watanzania, ni mwiko. Kwa hiyo bwana, huwa tunazungumza mara nyingi, ni mtu mwema hivi na anahangaika, lakini anatakiwa aendelee kusaidia viongozi, na mimi namtia moyo aendelee kuchapa kazi, akiisubiri siku ambayo haki itahukumu. Lakini kwa sababu nilikuwa namzungumzia Bwana Emmanuel Nchimbi, nikasema hivi, nyinyi mnakumbuka kwamba pale Oysterbay Police, kwa sababu nazungumzia polisi, pale Oysterbay Police, ule uwanja unaoanzia pale Namanga unakuja mpaka Moroko, unafahamu ule uwanja ulikuwa unabinafsishwa kipindi fulani kwa bwana yule, kwa bwana yule aliyonisema na mimi nikamsema, kwa bwana yule na kampuni zake walikuwa wanachukua pale, wanageuza pale, wanajenga masoko, mnufaika yeye kwenda kwa bwana yule alikuwa waziri wa mambo ya ndani ni nani? Atakayepata tutamtafutia zawadi, na ikibidi mnaweza kumuuliza pia Bwana Emmanuel Nchimbi ili naye atusaidie majibu. Ni nani aliyehudumu kama waziri wa mambo ya ndani aliyetaka kuligawa eneo la police line hapo Namanga Moroko, hapo polisi ya Oysterbay, lile eneo lote. Mimi nimesoma Mbuyuni Primary School, nimepita pale kwa miaka 7. Alitaka kuligawa lile kwenda kwa bwana yule anayetubagaza mpaka kwenye madini, aliyekuja kuzuia ubagazaji ule wa rasilimali za Watanzania na za jeshi la polisi si mwingine ni mtu anayembeza kwenye kambi yao ya CCM mtandao, ni John Pombe Joseph Magufuli. Kwa nataka mumuulize Nchimbi atusaidie kutusaidia ni nani alikuwa waziri wakati ule. Nimemsikia Mheshimiwa Rais amezungumza kuhusu nywa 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 nywi nywi nywi. Nikasema mtu mmoja anamsaidia rais, labda wale wazee wale washauri Bulembo, Omar Haji Heri pamoja na Luwavi, wawe wanakaa na rais kwa unyenyekevu, wamsaidie rais. Ni baba yetu na mama yetu. Hizo jinsi zote anazichukua rais. Huwezi kwenda kuwaambia watu kwa lugha kama ya kubana pua, nywa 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 nywi nywi nywi, ni mwiko. Wale watu ndio msingi wa mamlaka yote. Hata uamiri jeshi mkuu wako hautakiwi wala kujitambulisha, hautakiwi kujitambulisha, umetoka kwao. Nimeona mara kadhaa, unajua mara kadhaa rais amewahi kujitambulisha, niliyesimama hapa ndio rais. Inawezekana wasaidizi hawakumwambia. Yule Brigadier General Shauri, nafikiri anaitwa hivi, pale nyuma yake Kiingereza anaitwa ADC, AD Camp, Kiswahili wanamsema mpambe. Yule sio mlinzi wa rais, yule ana kazi moja kubwa, kumtambulisha rais wetu na mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu, kwa sababu hapa Tanzania Hakuna mtu mwingine awaye yote ambaye anaposimama nyuma yake kuna Brigadier General amevalia uniform ya jeshi nyuma yake, isipokuwa amiri jeshi mkuu. Hata asipojitambulisha, ukimwona Brigadier General kasimama nyuma ya mtu anazungumza na ninyi au anatembea, huyo ni mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu na rais wetu. Nataka mfahamu hilo. Kwa si vizuri Mama Samia, unapoenda kwanza kujitambulisha tena, inaonekana unatufokea na hatuja kukosea, unatutisha, na wewe utishi, kwa sababu anaitisha ni Mungu peke yake. Unasema hakuna atakayevuruga uchaguzi. Ni kweli, hata sisi hatutaki mtu avuruge uchaguzi. Unachotakiwa kujua kwa nini watu wana malalamiko, hilo ndio unatakiwa kujua. Sioni ukifanyia kazi malalamiko na kuona ukipuuza malalamiko ya watu. Na hapa nataka kusema kitu kimoja, na nimewahi kusema, CCM itaharibikiwa siku ikianza kupuuza wananchi. Haya maneno niliyasema mwendo mrefu wa miaka 5-6 iliyopita. CCM itaharibikiwa ikianza kupuuza wananchi. Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais Samia, CCM ikifanyaga vizuri hainaga mpinzani, ikifanya vizuri kabisa hainaga mpinzani, na sapoti yake huwa inatoka kwa watu. CCM ikifanya vibaya, CCM ikifanya vibaya huwa inatengeneza upinzani, ndio kina Chadema wanainuka juu, wapinzani wa kweli. Achana na kipindi kile wako na mzee Mbowe, naye kidogo ni mtu wa mtu naye isijikite huko, lakini mpinzani wa kweli wa Chama cha Mapinduzi kinapoanza kupuuza watu ni wananchi wenyewe. Ndio maana hata sasa hivi Chadema hawafanyi siasa, kiongozi wao yuko jela, lakini mama, unaweza ukawauliza wasaidizi wako wengi tu katika vyombo vyetu, waulize eti hali yako kwa wananchi ikoje? Mimi nitakwambia ukweli, kwa wale nazungumza nao hawakukubali na wanahisi unawakosea sana. Sasa makosa
Constable Kenya